Watu 12 wamepoteza maisha kwa kuliwa na mamba kwenye bwawa la Ilamba katika kijiji cha Ilamba, halmashauri ya Busokelo, wilayani Rungwe mkoani Mbeya ndani ya kipindi cha miaka 5 kutokana na wananchi wa kijiji hicho kuteka maji ya matumizi ya nyumbani kwenye bwawa hilo ambalo imeendelea kuhatarisha maisha yao. Taarifa Rose Chapewa kutoka Rungwe Busokelo mkoani Mbeya inafafanua.
Channel 10 imefika kwenye kijiji cha Ilamba lilipo bwawa la Ilamba, halmashauri ya Busokelo, wilaya ya Rungwe, na kutembelea bwawa hilo ambalo ni la asili linalohofiwa kuwa na mamba wengi wanaohatarisha maisha ya wananchi, na kuzungumza na wakazi na uongozi wa kijiji, na haya ni baadhi tu ya maelezo yao.
Watoto 12 wameliwa na mamba, pia hata mifugo nao wanaliwa na mamba. Ina maana mfugo ukiingia kwenye maji hapo, mamba tayari anavizia, anachukua huyo ng'ombe anaondoka naye.
Sana ziwa letu hili hapa mamba wamejaa sana, tunapata shida ya mama zetu wanaingiliwa na mamba, wanaliwa kila tunapolalamika, lakini bado tunatufuatilia. Ndio maana utakuta mpaka dakika hii tunaogopa atakuja kuchota maji hapa.
Akina mama wanasema wanatembea umbali mrefu kutafuta maji, ambapo hulazimika kwenda wawili ama zaidi kwenye bwawa hilo kwa kuhofia kukamatwa na mamba.
Maji tunayokunywa tunachota bwawani, na hili bwawa lina mamba wengi sana, na tumepoteza watoto kama 12 kwa ajili ya shida ya maji. Mbunge wetu tunaomba atusaidie kilio chetu cha maji, aweze kutusaidia tuletee maji ya kunywa.
Sisi wakina mama wa Ilamba tuna shida sana ya maji, tunatoka umbali mrefu sana kuja kuchota huku maji. Tunapoteza watoto wetu kwenye hili bwawa, wanaliwa na mamba.
Aidha, mbunge wa jimbo la Busokelo Fred Mwakibete akakiri kuwepo kwa vifo hivyo, akidai kuwa tayari kijiji hicho kilishafanyiwa upembuzi yakinifu kuanzia mwaka 2008 ambapo zaidi ya shilingi milioni 100 zinahitajika ili kupata maji kutoka kwenye vyanzo. Lakini pia akaiomba Wizara ya Maliasili kuvuna mamba hao ama kuwapunguza ili kunusuru maisha ya wananchi.
Wizara husika kwamba hawa mamba wamekuwa wengi sana, kwa sababu wananchi hawa wanategemea bwawa hilo kwa ajili ya maji yao ya shughuli zao za kila siku. Kwa waje wafanye utafiti wa jinsi gani hawa mamba watawapunguza ama kuwatoa kabisa.
Kutoka katika bwawa la Ilamba lililopo katika kijiji cha Ilamba, halmashauri ya Busokelo, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.